Karibuni Swahili Coderz. Leo nitakuwa nawaonyesha jinsi ya kui create your own AI agent kuwa unaitumia on your local computer rather than kwenda kwa ChatGPT and then unakuwa limited what you can access. This one will be accessing free everything. Utakuwa na limited, utakuwa na haja ya kusema ti mimi nahitaji ku subscribe to any. So this is how you go about doing this on Python. Yeah, so hapa naitumia my Git Bash. Nitaonyesha Git Bash jinsi ya kuitumia Git Bash kiasi. So hapa nikiclick ls list inanionyesha everything ambayo iko hapa kwa my Git. Wacha ni zoom in. So hapa itanionyesha everything ambayo iko kwa hii Git. So hiyo ni ls like that. And then kuionyesha working directory ni PW, like niko home page, niko kwa home. So hii ndio siko hapa kilist. So ls, yeah, hiyo inanionyesha everything ambayo iko. So nataka ku cd in au change directory to desktop. Yeah, na type hivyo. So niko ndani ya desktop. Nikitaka kulist everything ambayo iko kwa desktop, nita click ls and then dash a space dash la. Hiyo inaonyesha everything ambayo iko kwa hiyo desktop yangu, na ile pia siko hidden. So nikitaka kurudi, nita click this change directory and then hiyo yes full like a dot dot like that. Hiyo itanionyesha mahali niko. So nikiclick print working directory itanionyesha niko home, and then nita cd to desktop ls inaonyesha niko hapo. So nikuja hapa nita create a folder ama nita create a directory, ni click mk make directory like mkdir and then space and then I name like learn like that. Hiyo ime create directory. Kiangalia niko hapi, niko hapo. So nita cd into l learn ambayo nilikuwa nime create, ambayo ni hii hapa. Hii ndo nime create size. So change directory, hiyo ni kusema ingia inside that one. Hiyo ita create hivyo. So niko inside that, na unaweza kuicheki kwa kuiangalia pwd. So niko inside hiyo directory ambayo nime create. So hapo nikitaka kuifungua kwa kuitumia hii VS Code, nikitaka kuifungua my text editor yangu, nitai click code and then dot like that, na itanifungulia VS Code nikiwa inside this one hii ambayo nime create. So nikiwa hapo, kitu ya kwanza nitai create ni virtual environment yangu, na hivi ndio mimi wana create my virtual environment. Watu wana create in different way. And then hapo nitakuja ni create a file na ni click, ni type requirements.txt like that. So kitu ya kwanza kwa hii requirements nitakuwa nayo ni LangChain, then LangChain Ollama, then LangChain Chroma Pandas inatusaidia kuread PDF juu tuta progress mpaka tufike kwa PDF, and then also tumia Streamlit, and then lastly have PDF2 like that. So tunataka kuinstall all this inside this, but before that kuna vitu nataka we download. Ya kwanza, enda kwa ollama.com and then you will see this ollama.com, this one here, and then utaiona ita detect your system, operating system, maybe unaitumia.
Maybe unaitumia Mac, Linux, yangu ni Windows na nitaitumia hii, nitaidownload. Kishamaliza kuidownload, already mimi nisha download, so sihitaji. Nitarudi huku and then type cmd. Cmd itakufungulia hii command system yako, and then pia kwa Google hapo pia type library ollama.com then slash library. Kuna fashions nyingi ambayo nataka iko hapa, kuna fashions, so many fashion, lakini nategemea system yako uko na space kiasi gani. So mimi sina space kubwa, nitaitumia hii Ollama 3.2. Na pia kuisaidia RAG system yangu ni kuna kenye tutakuwa tuta install. So ukisha download, rudi huku kwa command system yako venye nimekuambia. Kwa command system nitakuonyesha what you need to do here. So hapa utaitype Ollama pull llama ama 3.2, hiyo ambayo nilikuonyesha hapo 3.2, hiyo ndio tunafaa kuinstall. Yeah. And then for RAG, so hii inasaidia kuread PDF. Tukifika hapo tutaiona, tutakuja useme pull M X B A I and then embed large. So fikia hapo umeinstall everything kwa kompyuta yako, then rudi huku, tunafaa kuinstall now these requirements inside our virtual environment. So make sure umeclick hii virtual environment and then unaiona hizi lines so hapo, then utaiclick pip install r requirements .txt like that. So it will take time kiasi kui download and then installing. So here it take a bit of time. So wakati bado ina install, utarudi huku, nataka we create a file, not inside the VS Code, but just outside here, like name app.py, like that. So wacha tuiongoje hii imalize installing. So imemaliza kuinstall. So hapa tutakuja tuiseme from LangChain.ollama.llms import Ollama, that one, and then from LangChain.core.prompt, that one, import chat, sorry, import chat prompt template, and then import Streamlit as st like that. So kwa hiyo tutakuwa tunaitumia hii sasa, tutakuja tuiongeze vitu zingine as we grow, as we continue, but hii ndio tutakuwa tunaitumia kwa leo.
So tukuja huku tuseme model equal to Ollama. So ile tulikuwa tunaitumia ni model gani? Ni M, kama unakumbuka ni hii ndo tuliweka, tuliinstall 3.3, 3.2. So kuja huku useme Llama 3.2. So template utakuja useme hapo, utasema you are an expert researcher in expert researcher in answering. Hii tu type anything, sio lazima ufuatilie hivi. In answering questions. Answer the questions. Please is answer the questions. And then ukuje huku useme questions, utamwambia answer the questions precise as whatever, haijalishi. So alafu utaitumia hii, yeah, questions parenthesis hii and then questions, and then huku utakuja useme prompt. So hiyo prompt questions zako utakuja useme chat, sasa tulikuwa tuna import hii dot from and then template, and then utasema template like that, and then utakuja useme huku chain, kuja useme prompt na model yako. So hapo tumeimaliza, kuja tuitumie Streamlit. So na hii tuta set configuration. So Streamlit equal to set configuration. So hii itakuja tutakuwa tuna set our page configuration yetu venye tunataka ikuwe inakaa. So utasema page title AI research assistant, and then page icon, click window, then dot hiyo utachukua hii like that, and then layout, tuseme tu center. Tuitoe hii, then isianze center like that, and then kuja huku useme se dot title yeah, so hapa utaandika AI researcher, like let's say AI researcher assistant, research assistant, research assistant system like that, and then the dot right SQL answer the question using a provided models, like maybe like that. So hiyo iko hivyo, and then kuja useme question s dot text area Hii ndio itakuwa text area yetu. So ask question, na hii itakuwa na height, hiyo text area yetu itakuwa na height of maybe 120, and then placeholder eg the benefits of using AI in research industry. So hapo tumemaliza, alafu tutarudi huku useme if st.button, utasema generate answer. Make sure umeifunga hiyo if yako. If not st dot question just your spelling, make sure. Dot strip, dot strip, then utasema st dot spinner itakupa warning, itakupa warning ya kwamba ask your question. Kama utakuwa umesahau questions na nataka ku move on, utasema ask a question like that. Haita ask a question, yeah, so haita move forward bila your question yako. So else utakuja useme with st ile tulikuwa tume, na hii st ni hii Streamlit, juu nilikuwa nimesema ya Streamlit SST like that. So hapa itakupatia spinner. Hiyo spinner ni ile inazunguka hivi ikiwa inasema, itakuwa inakuambia thinking. Then funga hivyo. Result equal to chain dot invoke then itakuwa inachukua hiyo question dot question. Yeah, so hiyo iko hivyo. And then hapa wacha tuiweke ikuwe on the same line. Hiyo tuweke ikuwe on the same line ndio uweze kuiona vizuri. So kisha tumaliza hapo, kuja st subtitle subheader, tuseme wacha tuitumie e brain, seme answer. T dot write, hapo tukuja useme results. Hiyo results yetu itakuwa inapia hapo. So fikia hapo tumemaliza.
Yeah. So nakuja tu run. So utakuja useme Streamlit. Na Streamlit ni Python library ama framework ambayo inasaidia wewe bila kuitengeneza HTML hiyo page ili ati ionekane. Hii inakusaidia kuirun project tu immediately na utaiona venye inakaa. Streamlit run app.py. So if everything is okay, utaona ndio imefungua huku. So ndio imefungua huku. Yeah. So na ni ndio place ambayo ilikuwa imetu. So hapa kuna mahali kidogo haionekani vizuri. Provided model answer. Hii tulikuwa tulisema answer the question using provided models, like that. So kuja tu refresh. Yeah, wacha nikupeleke through hii. So utaiona huku juu. Huku juu hapa AI Research Assistant ndio ni hiyo part. Ni hii part ya AI Research Assistant. Na ni Streamlit. Hii ndio ni page ya Streamlit. Umeona imekupatia tu directly hii page. So nakuja ni type huku write an essay about 1000 word the benefit of using AI in research. Reference API style. So it doesn't matter venye utauliza, we mwenyewe utaichagua venye unataka. So thinking hiyo ni ile spinner. So ita take a bit of time kugenerate answers. So hii iko open na juu ina take a bit of time juu ya 3.2 version ambayo tunaitumia. So kama unataka something faster, wewe mwenyewe utachagua version yako ambayo unahitaji. Maybe inategemea your graphical system ambayo uko nayo. So this will take time kiasi, but itakupatia answers bila kukulimit. Sio lazima utumie 1000 word, unaweza tumia as much as kenye unahitaji. And then kutoka hapo, tutakuja tutaiangalia jinsi ya kuongeza PDF na pia iwe inaweza ku download hiyo PDF yako ambayo ishaandika. Ikishaandika hiyo, ikishaanza questions, utakuwa na button hapo ya ku download. Pia hii Streamlit unaweza kuichange kuja ikuwe na hapa kuna mahali unaweza upload your documents na uweze kuanalyze your any type of document ambayo unahitaji. So hiyo tutakuja tuiangalie maybe in the near future. Kwa sasa wacha tuiongoje hii imalize and then tuione venye itakuwa. So ina take a bit of time, yeah? Ita take time juu ya memory ambayo tumeiweka, version ambayo tumeiweka ni 3.2. So yeah, it's a bit slow. So yeah, so far ndio hii answers yetu. So na ndio hii reference yetu. Yeah, so everything imekuja exactly venye unahitaji, and integrated there interface Artificial intelligence in research unlock new frontier. So hiyo ni title yako. Saa tuna ChatGPT yako venye huwa inafanya advantage of artificial intelligence benefits. And yeah, unaweza uliza something else. Best places to chill in 2026. Maybe top 100 of 100 is it, yeah, acha tuione. Another question. Thinking. Itatake a bit of time, lakini ikimaliza utaiona. Ollama LangChain RAG and Streamlit. Hii imechukua muda sana kuliko venye nilikuwa na expect. So kuna shida na network kiasi pia and things like that. So hiyo huwa inasumbua kiasi. So wacha tu refresh, just refresh this and then we